Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Naweza kutulia sasa. Amen. Na mshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena simama mahali hapa kama alivyoweza kueleza pastor hapa. Basi tunao muda mzuri ndugu zangu. Mungu ametupa neema hii tena. Kama walivyoweza kuongea watumishi wa Mungu, unajua mambo ya kibinadamu huwezi kujua, lakini Mungu ndio anajua. Tumekutana tena mahali hapa, na mimi sikutarajia kama nitakuja, lakini mkono wa Mungu huyo ndio aliyeniambia nije hapa niseme maneno haya. Lakini leo nataka niseme, kuna message hapa Mungu amenipa. Nataka niseme maneno haya. Sina haraka, lakini ninaongea kwa madhabahu hii maana ni Bwana amepanga.
Amen.
Na tunataka tujifunze maneno haya kama maneno mawili hapa yapo hapa mbele yangu, yanasema kwamba maneno haya ambayo tunaenda kujifunza, tutaangalia maneno mawili yanasema baraka na laana. Baraka na laana. Hili tutasema maneno haya. Lakini ndugu zangu, mambo mengine tutaongea huko mbele, kwa sababu ni Bwana ametupa neema hii, na kila mmoja naona bila shaka nayo Biblia, tutasoma, tutaenda pamoja. Neno hili baraka na laana tunaweza tukaangalia. Nimeona watu wengi wametembea chini ya laana, watu wengi wametembea chini ya baraka za Mungu, na watu wengi wametembea chini ya laana. Watu wengi wanaenda kanisani, na watu wengi wengine wanaoenda kanisani wanadhani kwamba wako vizuri, lakini wametembea chini ya laana. Ndio maana nataka leo niongee maneno haya ili, maana Mungu amesema niseme maneno haya ili watu wajipange vizuri kutembea na Bwana. Hilo neno ambayo nimesema hapa, baraka na laana. Kuna muhtasari hapa, nitasoma kwanza muhtasari, alafu baadaye tutaingia kwenye neno kamili. Na neno hili muhtasari, alafu kuna mstari muhimu kwa kitabu hiki kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Mstari muhimu, na ukijua mstari huu muhimu, kitabu cha Torati utakuwa umekijua chote, kwa sababu ndiyo kichwa chake cha habari. Tuangalie huu mstari muhimu, sura yake hii, twende moja kwa moja tuangalie sura yake ni ya 4. Sina maneno mengi sana ndugu zangu, nataka niongee maneno haya. Hata nilipokuwa nikiondoka huko nyumbani, mke wangu alisema niwasalimie, pokeni salamu hii. Aliwapa mkono kwamba wasalimie sana ndugu zangu wa Kenya. Kwa hiyo mpokee salamu hizo. Amen. Na tusome mstari huu, sura hii ya 4 na aya yake ya kwanza. Hapa tutasaidiana tu kusoma. Nani anaweza kusomea hiyo aya ya kwanza?